Habari, kwa majina naitwa Nale Boniface, ni Managing Director wa Marinal Entertainment Company na pia ni waandaaji wa Miss Central Zone 2023 kwa mwaka huu. Okay, kwa mwaka huu washiriki wa Miss Central Zone wapo 14 ambao wanatoka mikoa ya Singida, Tabora na hapa Dodoma. Na kwa nini Miss Central Zone? Ni kwa sababu sisi ni waandaaji ambao tutatoa warembo watano ambao wataenda Miss Tanzania kwa mwaka huu. Kwa hao washiriki hao watano wataiwakilisha Miss Central Zone, na tunamwamini Mungu kwamba mshindi wa Miss Central Zone ataleta taji hapa Dodoma kwa ushindi mkubwa. Okay, kwa past experience naweza kusema sisi kwa mwaka huu ndo tumechukua hiyo nafasi ya kuweza kushiriki kuandaa Miss Central Zone kwa mwaka huu. But kwenye past years tunamshukuru Mungu kwamba Miss Central Zone ilifanya vizuri. Hata Miss Tanzania wa sasa hivi alianzia hapa Miss Central Zone. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mashindano ya Miss Central Zone yanaweza kutoa walimbwende wanaofanya vizuri zaidi. Na tukiweza kuelezea kwa miaka ya nyuma, Wema Sepetu ametokea Singida. Hiyo ni Central Zone. Na washiriki wengi ambao wamefanya vizuri unaweza kumuongelea Irene Uwoya, wote wametokea Central Zone. Kwa hiyo ukiangalia kwa upinzani ambao upo Central Zone tunafanya vizuri sana kwenye Miss Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tunaamini taji linarudi Tanzania, linarudi Dodoma kwa ajili ya Miss Central Zone. Kwa slogan ya Central Zone tunaangalia kitu kinaitwa beauty. There must be very beautiful ladies, but kuna kitu kingine tunaangalia brain. Not only beauty talks, lakini brain pia tunaangalia ni kitu cha kwanza kabisa, na confidence. You might be beautiful, you might be having those brains, but that confidence of facing people inaweza ikalack. Kwa hiyo tunaangalia beauty, brain and confidence ambao ndio itakufanya wewe ushinde kwenye mashindano ambayo yanakuja kule mbele ya Miss Tanzania. But most of it tunataka mrembo ambaye anaweza kuiwakilisha Central Zone vizuri kwa kuitangaza. Unajua Dodoma sasa hivi ndo makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tunataka mrembo ambaye anaweza kuielezea Dodoma vivutio vyake. Central Zone tuna vivutio vya national parks ambazo ziko kule Tabora. Kwa hiyo msichana anatakiwa awe na uelewa mkubwa zaidi wa nini kinapatikana Central Zone na aiweze kuibeba. Kwa hiyo we want to see that girl ambaye ana hizo confidence zaidi za kuweza kuielezea. Okay, kwa mashindano haya ya Central Zone tuna wiki nzima ambao inaanza kesho. Wasichana wataingia tarehe 20 Dodoma kutokea Tabora, kutokea Singida, wengine walienda kwa wazazi wao Mbeya, wengine walienda Arusha kwa ajili ya maandalizi. So you can imagine wasichana wanatoka kila pande ya Tanzania kuja Central Zone kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tuna activities mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia kesho tutawakaribisha hapa Dodoma rasmi kwa kuanza mazoezi na kuanza ushindani huu. Lakini cha msingi pia tunafanya issue za charity work. Warembo lazima waiguse jamii kwa upana. Kwa hiyo tutaenda pale Mirembe ili waweze kupata afya ya akili, kwa sababu mwingine lazima aandaliwe kisaikolojia, kwa sababu mshindi ni mmoja. Kwa hiyo wale wengine watakuwa breaking down na nini. Kwa hiyo lazima tuwaandae kisaikolojia ili waweze kukaa sawa. Hata wakishinda au wakishindwa bado wana nafasi, wao ni warembo kwa sababu wameiwakilisha mikoa yao, bado ni washindi. Kwa hiyo wakishatoka pale tutaweza kuonana na wanafunzi waweze kutoa elimu, kwa sababu huu ni mwezi wa hedhi salama na wale ni mabinti, kwa hiyo lazima watatoa elimu kidogo kuhusiana na hedhi salama. Na pia Miss Central Zone ni zaidi ya urembo. Kwa hiyo tuna focus sana kwenye masuala ya mazingira na utalii. Kwa hiyo tutatoa elimu kuhusiana na mazingira, jinsi ya kutunza mazingira, jinsi ya kufanya recycling na mambo ambayo yanahusiana na masuala ya mazingira kwa ujumla. Na pia kwenye uhusiano wa hedhi salama pia tuna kampuni tofauti tofauti ambazo zipo collaboration na sisi kuweza kutoa zile pads kwenye society na kuweza kutoa elimu zaidi ya kuhusiana na hedhi salama. Lakini pia tumepata nafasi ya kuingia bungeni. Kwa hiyo watapata nafasi ya kutambulishwa bungeni ili kuweza kuelewa nchi. Dodoma ni kama tulivyosema ni mkoa ambao ni unahusiana na masuala ya serikali kwa ujumla. Kwa hiyo waweze kupata kuona kwa nafasi ya upana serikali wanavyopanga budget, na kama wana maswali pia wanaweza wakauliza. Kwa hiyo kwa ujumla tutafanya usafi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tumewaandalia wasichana kuweza kukutana na jamii yao kwa ujumla. Okay, na namshukuru Mungu hata sisi waandaaji ni one of the participants ambao tulikuwa huko nyuma wa Miss Tanzania. Tumetokea huko, tuliweza kupata platform, tumeweza kukutana na watu wengi. Hata Marinal Entertainment imetokana na swala la urembo. Kama tusingeshiriki huko, ina maana tusingeweza kukutana na kuweza kuunganika, kuweza kufanya hiki kitu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza kuambia wazazi, urembo sio uhuni kabisa. Urembo ni platform, ni kazi kama kazi nyingine. Msichana anapata nafasi ya kuweza kuexplore na kuweza Kuweza kutoa kile ambacho anacho moyoni kwa kuweza kugusa jamii. Naweza nikaongelea hivyo, ukiangalia washiriki wengi wanaofanya vizuri saizi sana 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 ni wametokea kwenye Miss Tanzania. Tuna mtu anaitwa Doris Mollel, anaigusa sana jamii. Kuna watu wengi wameigusa jamii kupitia urembo. Kwa hiyo sio uhuni kabisa, but ni platform ya kuweza kumpa yeye nafasi ya kuweza kukutana na dunia. Tunasema tunawafungulia dunia. Yes, kwa hiyo chochote kile ambacho wanacho wanakiexplore kupitia nini? Miss Central Zone. Kwanza kabisa niweze kusema Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, she's one of the most supportive presidents ever. Kwa chochote kile amekuwa ana support sana, na sasa hivi kama unaweza kuona ana support sana Yanga, sisi wenyewe ni wana Yanga. Tumeona anatoa support sana kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo Miss Tanzania kwa nafasi za huku nyuma iliweza kupoteza mwelekeo huku nyuma, lakini tunaamini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kutuunga mkono kwamba sanaa ya ulimbwende ni sanaa mojawapo ambayo pia inahitaji kushikwa mkono, kwa sababu sasa hivi ukiangalia sponsors wengi wame back out, tumepata shida na sponsors hapa katikati, lakini tunaamini mama akitoa tamko lake moja tu ulimbwende utasonga mbele. Event kwa mwaka huu ni balaa. Tukisema ni royal event ndio hii hapa. Kwanza msanii ambaye atakuwepo on board tumeconfirm naye ni Billnass na wasanii wengine wadogo wadogo ambao wamepata pia nafasi ya kuweza kusimama kwenye Miss Central Zone. Na Miss Central Zone ya mwaka huu ni tofauti, ni zaidi ya ile catwalk ambayo mnaiona kwenye platform nyingine. Mwaka huu watasimama wao wenyewe dakika 5 5 kuweza kujielezea project walizonazo, kwa sababu hiyo ndo zaidi ambayo tuna focus nayo. Kwa hiyo zaidi ya hizo catwalk mtakazoziona evening wear, sijui beach wear, kuna zaidi ya hiyo introduction platform ambao wataweza kufanya pale mbele siku ya event. Kwa hiyo ni tarehe 27 pale Royal Village, tunawakaribisha sana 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 na tutakuwa na wageni wengi. Tunaweza pia kumshukuru mbunge wetu wa Dodoma Mr. Mavunde ambaye ametushika mkono kwenye swala hili, na pia mama yetu RC wa Dodoma pia yupo involved. Kwa hiyo ukiangalia ni watu wakubwa sana wengi ambao wataparticipate, na kama tuna nafasi ya Ijumaa kwenda bungeni, that means tuna nafasi kubwa ya kualika wengi zaidi waweze kufika. Na pia tunawashukuru sponsors wetu, without them tusingeweza kufika hapa. Tunaweza kumshukuru mkurugenzi na the owner of Royal Village. Kuna pia the owner of Ruby International ambaye amehusika sana sana kutusupport kuhusiana na hii event. Kuna Rua Security, kuna Nice and Free Pad, kuna Ngasa TV, without you tusingeingia hewani, tunasema shout out to you, na tunaalika bado sponsors wengine kama wana nafasi ya kuingia, bado nafasi ipo. We still have a whole week, tunawakaribisha sana.
Habari, kwa jina naitwa Maria Emmanuel Bugingo. I'm the CEO of Marinal Entertainment Company. Ni waandaaji wa Miss Central Zone 2023. Napenda kuchukua wasaa huu kuwakaribisheni wana Dodoma, Central Zone, Tanzania kwa ujumla katika event yetu ambayo itafanyika Royal Village on 27th May 2023. Napenda sana kuwakaribisha, tunawapenda. Asante.